Kwanza unaiona wapi Simba yako katika mashindano?
Sasa unafikiri Mwanaisha, leo klabu itafanyaje vizuri? Yeah? Leo timu itaperform vipi vizuri wakati viongozi sisi wako aina hiyo? Viongozi wenye matatizo. Kwa hiyo tumepotea na sijui hata kama robo finali tutaingia.
Unawaza
Yani ni ngumu sana.
lile kundi mchekea hivi sasa limewapalia.
Limetupalia. Na sio kwamba kundi gumu, kundi rahisi lile. Ila tunajifeli sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunataka hayo kutokana na viongozi. Sasa mimi nasema hivi kwamba majuzi mwenyekiti wa bodi aliongea kwamba kuna watu ndani ya Simba, viongozi wanaifelisha Simba. Simba inapofungwa wanachekelea. Sasa mimi namwomba Magori kwamba kwa nini wewe unaposema hivyo, kwa nini usiwataje moja kwa moja? Kama kweli na wewe unataka mema ya Simba, wataje. Wataje, sisi tuwajue hao watu, tudili nao. Sio kwamba unasema tu kwamba kuna watu ambao wanafelisha Simba na wanachekelea Simba inapofungwa. Wataje. Mimi nataka ututajie, sisi tutadili nao wanachama, kwa sababu tumechoka. Tutakaa tunavumilia mpaka lini? Tunakwenda tunaelekea pabaya. Hii Simba inapotea Mwanaisha.
Wanasema namna ambavyo Simba inavyoendelea hivi, ikifika Januari katika ile dabi dhidi ya Young Africans taandika historia nyingine
Historia gani?
ya kufungwa mara 7 mfululizo.
Ndio tutafungwa kwa staili hiyo, tunapigwa hivi. Chawalao huyu Muni yupo bado eh? Hivi Chawalao wenyewe Yanga wanasema kwamba kuna Chawalao tunaye, ndio jana imedhihirika kwamba ni huyu Chawalao.
Wanajasusi.
Wao nafikiri Chawalao yupo, wao utashindwa kufungwa huyu mpaka aondoke, ndio tutaacha kufungwa na utopolo, mpaka aondoke huyu.
Young Africans kwa hivi sasa imekuwa ni bora kiasi hicho kuliko ni Simba.
Sio bora, wana timu hawana, lakini wana viongozi bora. Timu hawana, lakini wana viongozi bora. Ndio maana wachezaji wanajituma, wanacheza kama jihadi kutokana na uongozi bora. Mwanaisha, katika klabu kitu cha kwanza muhimu ni viongozi. Uongozi unavyoendesha klabu yako, timu itanyoka tu. Hata timu ambayo huna timu nzuri, huna wachezaji wazuri, lakini unapokuwa na uongozi bora, timu itafanya vizuri kutokana na usimamizi.
Wanasema Jonathan Sowah sio yule.
Ndio, sio yule kabisa. Ha? Jana umeona alivyocheza? Sio kiwango chake. Ha? Yaani wanacheza kwa dharau, hawajitumi wachezaji, yaani wanacheza cheza tu mradi wacheze. Inasikitisha. Yaani jana kwanza kwenye mkutano shida, tukaona labda tutapata nafuu kidogo, tutachekelea angalau mechi tutashinda, kidonda kingine.
Kumna maumivu.
Maumivu kwa maumivu, yani shida. Simba hatuna raha sisi.
Muhindi, kuna wengine wameenda mbali na wanasema mwalimu Pantev hatoshi. Sio kocha bora. Hana vigezo hivyo vya kuifundisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ama timu namba 5 barani Afrika. Ni kweli mwalimu Pantev hatoshi, hana mifumo hiyo kama ambavyo tulivyokuwa mnatamba hapo nyuma.
Sasa Mwanaisha, Pantev anacheza mpira?
Yeye ni mwalimu anasema yeye ni mwalimu inasemekana mpaka hivi sasa hakuna kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Pantev anacheza mpira.
Hana kikosi chake cha kwanza.
Sekunde ya 50 jana, sekunde ya 50. Umeona huu goli aliyokosa. Sasa hapo utamsema Pantev? Labda Pantev acheze afunge sasa. Kweli jana umeona nafasi tulizokosa Simba. Sasa hapo utamlaumu Pantev kweli?
Wanamuonea mwalimu.
Ndio maana yake sasa Pantev ndio nasema labda acheze ndio afunge. Huu ni uzembe wa wachezaji. Hatuna wachezaji ambao wako serious. Wachezaji ambao hawaelewi umuhimu wa mechi za kimataifa hizo. Unajua mechi za kimataifa ukipata nafasi tumia.
Si ndio mlisema ukubwa wa Simba upo kimataifa?
Sasa uko wapi?
Tukuulize nyinyi wana Simba.
Ndio hiyo nasema uongozi mbovu, unategemea timu itasimama? Mwanaisha,
Kwa Simba kimataifa ukubwa huo hamna hivi sasa.
hamna nakiri mimi. Hatuna ukubwa huo. Kwa sababu viongozi hatuna. Viongozi wote pale wamekuja yani kwa roho za pesa tu basi. Yani wanataka pesa tu, kutengeneza pesa pale.
Wanasema Simba akawapata.
Wampige Mo kwenye mambo ya usajili na nini? Ndio wanachotaka. Na hao watu ambao wanataka kuwaleta hao viongozi wamesha, inasemekana kwamba wana kamisheni zao. Ndio maana wanamwandaa Mo aondoke.
Young Africans ni kweli yupo katika kundi la kifo.
Liko kundi la kifo sawa, nakubali. Lakini bado wanacheza vizuri. Leo yuko nafasi ya pili katika kundi la kifo.
Yanga ni mkubwa.
Yani kwa sababu ya viongozi. Viongozi wao wako serious.
Wanasema wanaenda kukificha kile kichaka chenu ambacho mnatamba kwamba Simba ni mkubwa kimataifa.
Ndio tunakuelekea. Ndio tunakuelekea. Simba inapotea. Na kuwalaumu sisi wanachama ni hao viongozi. Leo unajua Mwanaisha, leo Simba watu wanaumia. Watu wanaumia, wasione hivi hao kwa ajili ya maslahi zao binafsi. Watu wanaumia, watu wanapoteza maisha kwa ajili ya Simba hiyo hiyo. Afu leo nie mnakaa mnaichezea hiyo klabu kwa ajili ya maslahi yenu. Acheni uhuni huo.
Ahmed Ally anasema mtaenda kuishangaza Afrika katika michezo ya minne ambayo iliyobakia.
Mwala simuelewi huyu msemaji. Huyu msemaji tena. Huyu sishakuwa msemaji wa jezi tena. Naye ni chawa hivyo hivyo, hana lolote.
Anasema mtaenda kuonyesha,
Yaani simuelewi. Yaani Ahmed Ally kwanza simuelewi. Yaani anisikie kabisa simuelewi. Kwanza hatoi taarifa za uhakika. Alafu anakaa anatudanganya danganya tu.
anasema mnaenda kuleta mabadiliko.
Mabadiliko gani? Yeye msemaji, hebu tuambie mabadiliko gani?
Mnaenda kushinda mechi zilizobakia.
Mwambie akae na viongozi kwamba kwanza aweke vizuri. Afanye hiyo kazi ya kwanza. Hiyo salamu yangu kwake. Kwamba wazungumzie viongozi ambao wanaleta fitina na wanaihujumu klabu. Mbona azungumzii? Kwani hajui yeye? Anajua. Yeye kila siku kutudanganya tu, timu inafanya vizuri, timu iko hivi, sisi tuko hivi. Maneno hatutaki sasa hivi. Tumechoka na maneno zake.
Ulioni Simba
Atueleze Mwanaisha, atueleze kwamba je, shida ni nini katika viongozi? Na kiongozi gani analeta shida? Mbona hasemi hiyo?
Si anawatuliza wana Simba.
Anatutuliza nini? Kwani sisi tumefumba macho bana? Hatuyaoni? Kwani tumefumba macho sisi?
Mechi 4 zimebakia hivi sasa.
Hamna matumaini, hamna ya kuingia robo. Niwe mkweli. Mimi ni mtu mkweli sana. Kwa viongozi hao hamna kitu.
Safari hii ndio mlikuwa mnatamba nyinyi mnaelekea nusu finali.
Sasa si watu wameonyesha uhuni wao jana, ukuona? Wameonyesha uhalisia wao kwamba kweli mimi muhuni. Kaonyesha uhalisia wake.
Watoto wa town.
Watoto wa mjini mimi. Tai hivi pai kazimba jamaa, nakwambia hatukumwona. Namtafuta bana Simoni. Vipi? Ndio hao, ndio tunao aina hiyo. Tunao viongozi wahuni.
Wanasema
Jana mojawapo muhuni jana tumemwona.
nguvu mnairejesha sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika mchezo wenu dhidi ya Mbeya City pamoja na Azam FC.
Nguvu ya nini? Hamna cha nguvu wala cha nini.
Ubingwa mtauchukua kweli?
Hatutauchukua. Kwa staili hiyo hatuchukui.
Si ndio msimu wa moto huu?
Kwa viongozi hao hatuchukui.
Si ndio msimu wa moto huu?
Msimu wa moto upi? Viongozi wameshaonyesha jana kiongozi alivyofanya uhuni wake, muhuni huyu mtapeli.
Ni msimu wa moto, moto, moto.
Yaani wanataka kumtoa Mo. Yaani Mwanaisha hiyo asahau.
Nakwambia wasau, jana unajua alivyoona mkutano unampelea watu, tukaja juu pale, kaona hiyo njia ni moja tu, watu nendeni break, nendeni mkajinyoshe. Yaani kasema watu nendeni mkajinyoshe.
Kumbe mwenyekiti aliona vinampalia.
Ndio yani imeshampalia, kasema sasa hapo nie nendeni mkajinyoshe. Watu tukaenda kujinyosha. We
Kwa ilikuwa danganya toto.
ghafla tunasikia dua inapigwa. Dua likapigwa, watu hawaonekani.
Mlikubali danganya toto.
Ndio tulichofanyiwa jana. Jana tumechezewa Mwanaisha. Jana tumechezewa kama watoto wadogo bwana.
Mlicheza kombolela.
Yaani nakwambia jana tulichezeshwa. Watu mtu mmoja mkutano wa watu 900 na kafanya wajinga.
Shukrani sana Mwinyi.
Haya bwana.
Unamwambia nini swaiba wako wa damu mwenyekiti?
Ajiuzuru tu, hafai kuwa kiongozi muuni huyo. We muuni. Mangungu, we muuni. Hufai kuwa kiongozi.